Kwanza sio kama amerudishwa. Unaposema yani ametoka afu amerudishwa, maana yake katoka kwenye kile kile cheo alafu karudishwa kwenye kile kile cheo. Yule hajarudi kwenye kile kile cheo. Yule ni mwanachama wa Simba na yule ni swaiba wake, na ndio maana alimwamini akamwachia nafasi yake amshikie, kwa sababu ile nafasi mwenyewe alikuwa nani? Alikuwa Mo. Sawa, kipindi cha misimu minne. Na ndani ya misimu minne tumeiona timu ilikuwa katika hali gani. Kwa hiyo yeye kutokana na shughuli zake zimembana za kibiashara ndo akamweka pale TryAgain, akiamini kabisa kwamba kutokana na timu nishaiweka kwenye mstari, kwa hiyo hao wenzangu ninaowaachia kijiti hichi wataiendeleza vile vile na kufanya makubwa zaidi ya haya, lakini imekuwa tofauti na kile ambacho bosi amefanya nini, amekitarajia. Umeelewa bwana? Na uzuri zaidi sio yeye alomwambia leti, ina maana ni wanasimba wenyewe ndio walikuwa wanataka uongozi ujiuzuru. Kwa hiyo yeye kama TryAgain, mimi nampa big up, amejitathmini, ameangalia, kaona aendani na kasi ya Simba, aendani na kile matakwa ya mpira wa sasa unavyotaka, kaamua akae pembeni, amemrudishia mwenyewe kijiti chake. Sasa mtu akikupa kitu, akikuazima kitu, ukimrudishia hivi kuna dhambi? Umeelewa? Kwa hiyo yule aliazimwa kitu, aliazimwa kiti cha bodi, amekirudisha kwa mwenyewe kwa sababu amejitathmini, ameangalia past. Simba wakati iko na Mo ilikuwaje na sasa iko na mimi, Simba imefikia wapi na huko inakotaka kuelekea inahitaji kasi ya aina gani? Kwa pale TryAgain kapima kaona bwana mimi sitoshi. Kama jibini nilivyokuwa naongea, mimi nilitoa option mbili. Aidha mjitathmini au mfanye nini? Mjiuzulu. Umeelewa? Yeye sasa kaona kwenye tathmini yeye hatoshi. Umeelewa? Kaona siendani na kasi ya Simba kwa sasa huko inapotakiwa Simba iende. Kwa hiyo kaamua akae pembeni, amemrudishia kijiti mwenyewe. Na mwenyewe jana wakati TryAgain anajiuzulu tu usiku, bwana mkubwa amekipokea kijiti chake na ameongea, anakuambia mimi naipenda Simba. Siangalii mimi, siongei hapa kama mwekezaji, siongei hapa mimi kama mdhamini wala mfadhili. Mimi nafanya haya kwa sababu mimi ni mwanachama wa Simba na naipenda Simba. Na ili swala Mo hakulazimishwa. Mo 2015 16, umeelewa bwana? Baada ya kuona timu imepotea, timu inaomba mpaka chapati, maandazi, sijui nini, tunatukanwa kwenye mitandao. Manja anatunyanyasa vya kutosha, Yanga inatunyanyasa vya kutosha. Imechukua misimu mitano. Yanga kachukua mara 4, Azam kachukua mara 1. Umeelewa bwana? Alianza kuchukua Yanga mara moja akampa Azam, Azam akampa tena Yanga mara 3, kwa jumla mara 5. Misimu mitano tumekaa bila ubingwa wa aina yoyote. Wachezaji tukisajili wanaenda tunanyang'anywa airport. Kina Mbuitwito tulinyang'anywa airport. Mo akaona hii sasa ni fedhea, ndo akaamua arudi. Sasa urudi wake akawa amerudi tofauti. Na wengi wasiomjua Mo, Mo mpaka 2003 Simba inamtoa Zamalek, Mo yupo. Umeelewa, ndani ya Simba. Umeelewa? Kwa hiyo moja kwa moja Mo ni familia ya Simba, na Mo wengi hawamjui. Mo baba yake ameanza kuidhamini Simba 1988. Anakuja anamwachia Azim Dewji babake mdogo 90 mpaka 93. Kutoka pale anakuja Kassim Dewji, ndo anakuja nani? Anakuja Mo. Kwa hiyo Mo hawezi kuizuru Simba. Mo anaifahamu Simba nje ndani. Umeelewa? Hawa kuna wengine hawa ndo Simba wamekuja wameikuta tu, wameikurupukia. Umeelewa? Ndio maana hawana imani na Simba, na ndio maana hawaionei huruma Simba na watuonei huruma mashabiki na wanachama wa nini? Wa Simba. Lakini Mo TryAgain mimi nimempa big up, hajafanya kosa lolote. Yeye ameamua afanye nini? Ajiuzulu. Mimi nampa big up kama kiongozi bora. Kiongozi bora ukiona wewe uendani na kasi ya kile unachokiongoza, basi unajiuzulu, unawapisha watu wengine waendelee kuongoza, kwa sababu wewe ni binadamu, hutoishi milele. Umeelewa? Sasa huyu anayekuja nyuma anaongea mambo yote haya, ina maana yeye miaka yote alikuwa wapi? Kwa hiyo kwa TryAgain alichokifanya mimi nampa big up, thanks, na mimi tunashukuru kwa alichokifanya. Huyu anaitakia mema Simba. Na swala la kurudishwa, akurudishwa kwenye cheo kile, amerudishwa kwenye ujumbe. Na uwezo ukamtoa mtu kolopo kolopo pale, kuna mapato na matumizi. Misimu mitatu amekaa, inatakiwa ijulikane pesa zimetumika vipi, mambo yameendaje, kuna mikakati aliipanga, lazima Mo atamuuliza atafanya nini, mmeishia wapi, yeye aanzie hapa aelekee huko kunakotakiwa Simba iende. Kwa hiyo huwezi ukamtoa moja kwa moja, na yule ni mwanachama wa Simba. Umeelewa? Kutenda kosa sio kosa. Kama ameshaligundua kosa lake na ameamua kuresign, huyu ni mtu sahihi, anatakiwa abaki ndani ya Simba ili aweze kuihudumia Simba.
Baada ya kuweza kuzungumza tu pale kwamba amejiuzulu, aliyekuwa CEO wa Simba Barbara Gonzalez Gonzaga aliposti kuonyesha kufurahishwa sana lile jambo. Unahisi kuna kitu gani hasa kimemgusa sana Barbara mpaka kufikia kuposti vile?
Ni utendaji. Na ndio maana Barbara aliamua aondoke, kwa sababu aliwaona hii cabinet iliyoingia kwa sasa Inaonekana sio watu wa kunyoka, ni watu wa kupindapinda. Kwa hiyo kujiuzuru kwake Barbara lazima afanye nini? Afurahi, kwa sababu Barbara anaipenda Simba, anaitakia mafanikio nini? Simba. Umeelewa? Na tunaomba na yeye vile vile arudishwe awe CEO wa Simba. Pale akae Mo, hapa akae nani? Akae Barbara, turudishe Simba yetu kwenye uhalisia inayotakiwa. Kwa sababu Mo amenyoka, Barbara amenyoka. Kwa hiyo tunachohitaji Barbara naye arudi aje kukamata usio wake. Na huyu mmoja naye vile vile afanye kama wenzio walivyofanya, afanye kama Mkwabi alivyofanya, afanye kama Tryagain alivyofanya, na yeye ajiuzuru apishe watu wengine. Kwa sababu misimu mitatu mmeongoza, hakuna mlichokipata. Umeelewa? Sasa kwa nini msiachie mkaachie watu wengine nao waje kujaribu bahati zao katika kuiendesha nini Simba Sports Club?
Kwenye maneno ya Tryagain wakati anatoa taarifa ya kujiuzuru, alisema Simba saizi kuna wasaliti wengi, na alisema kuna wachezaji ambao wasaliti, anaamini kwamba uongozi wa Simba utachukulia hatua. Yeye alikuwa kiongozi, unahisi kwa nini hakuamua kuwachukulia yeye wakati akiwa nafasi ya juu, kuwachukulia hatua hao wachezaji anaodai yeye ni wasaliti? Na ushahidi upo pia anasema.
Hivi ndio vitu ambavyo vinaturudisha nyuma. Tulishaamua kujenga tupate kujenga. Wachezaji ni watu wa kufanya nini? Wa kupita. Msimu si umeisha? Kama mchezaji anaonekana kuna ushahidi kabisa kwamba yeye ni msaliti, tuachane naye. Kama Yanga wenzetu walivyofanya. Yanga tumewafunga chuma 5, kuna wachezaji kibao walifurushwa. Umeelewa? Yanga tumewafunga chuma 4, kuna wachezaji walifurushwa. Yanga tumewafunga chuma 2, kuna watu walifanya nini? Waliachwa tena, wana viwango vyao vizuri tu. Kwa hiyo mchezaji akionekana analeta mambo kama haya, anatakiwa aachwe. Sio mchezaji wa kukaa kumjadili jadili. Umeelewa? Kuwe na ushahidi, basi anaambiwa tu bwana, mkataba wako umevunjikia hapa, wewe fanya nini? Tafuta changamoto zingine. Tutafute wachezaji wengine ambao wanaweza wakaipambania timu, kwa sababu mpira wa sasa unahitaji commitment. Umeelewa? Sasa commitment huwezi ukaipata kwa mchezaji ambaye hana mapenzi na Simba, hana mapenzi na klabu, huwezi ukapata commitment yake. Sasa mpaka ukiona mchezaji anaisaliti timu, na walikuwa wapi? Mbona tumefungwa goli 5 tulikuwa tunaongea sisi mashabiki. Wao waliokuwa ndani mbona wakutoka wakatuambia kwamba fulani na fulani amefanya hivi? Na mbona shutuma zinawaelemea wao, sio wachezaji? Kadena sikazungumza, Shemaloni Shono sikazungumza. Goli 5 Shemaloni alisemaje? Au Kadena alisemaje? Sikasema walioshinikiza Manula acheze wakati akiwa ametoka majeruhi ni uongozi wa Simba. Sikadena akazungumza. Sasa hapa wakulaumiwa Manula au viongozi. Viongozi wao ndio wameshinikiza Manula acheze. Sio Manula alienda kushinikiza uongozi, lazima mnipange. Ni viongozi. Ndio Kadena alichozungumza. Kwa hiyo kama wasaliti wao ndio wasaliti namba 1. Hivi mimi nikuulize swali. Wewe una mtoto wa kike kwa mfano. Ni mtoto wa form 4 ashafikia katika adolescence stage. Amepata ujauzito akiwa bado anasoma. Wewe unavyoona jamii itamlaumu wa kwanza nani? Si mzazi? Kwa nini analaumiwa mzazi? Kwani ulienda naye guest? Wakati anatongozwa wewe ulikuwepo? Tafsiri yake wewe ndio unayetoa malezi ya hawa. Wewe ukiona mtoto wako anafanya vitu kama hivi, maana yake alikosa malezi bora kutoka kwako. Kwa hiyo wachezaji ukiona wanafanya hivi, maana yake kuna vitu vinaendelea ndani ya uongozi wa Simba. Ndio maana wamefanya hivi.